Tuko na mhubiri mgeni ambaye ni Pastor Leah Gitahi, ndiye atatuletea neno la Mungu. God bless you so much. Tupigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Amen. Siku ya leo niko na furaha. Kwa dakika chache tu nataka to share a just a word ambayo Mungu ameweka ndani yangu, na ni neno ambayo to hunger and thirst for God. Hunger ni kuwa na njaa, nayo thirst ni kuwa na kiu. Sasa siongei kuhusu njaa ya kawaida, naongea kuhusu spiritual hunger and spiritual thirst for God. Kama wakati huu tuko na tunajitayarisha kula mbuzi nyumbani, wazazi wamejitayarisha, tumenunua mavazi. Hii ni celebration ambayo ni festive ambayo tayari tumejiandaa vilivyo ndio tuka celebrate. Lakini we are doing it ndio tukaweze kushibisha hii tumbo, the physical stomach. Lakini hii tumbo tukiishibisha, it will take more time. Tutakula asubuhi, tukula lunch time na jioni pia. Na hiyo ni meal ambayo tumeweka. We have breakfast, lunch and supper. Na pia tuliongeza ingine ya saa 4 ambayo ni tea break na ya saa 10. So tunajaribu vile vilivyo tukashibishe mwili huu. Na there is a saying ambayo husema you are what you eat. Kile unakula ndicho wewe uko. And what you eat, it tells us more of who you are. Hivyo ndivyo ilivyo katika spiritual level. The appetite that you have ya kiroho, the diet that you have ya kiroho, ndio inatuambia who you are. Kwa hivyo vile unavyokula, appetite yako vile tumbo yako ya kiroho imepanuka, hivyo ndivyo tunaweza kujua level yako ya kiroho ni vipi. But I'm worried today, kanisa la siku ya leo tume lose appetite for God. Na wakati mtu anapo lose appetite for God, you are going nowhere, you are stuck. Kuna scale nilichora hapa nikasema is a scale 1 to 10. Nikaweka 1, it's cold. Number 5 nikaweka ni lukewarm. And number 10 nikaweka katika category ya being hot. Sasa mtu huyu ambaye ako na hunger na thirst ya vitu za hapa duniani ako kwa hiyo level ya cold na lukewarm. Lakini mtu ambaye amepenya juu, ako na appetite ya kuwa na hunger and thirst for God, ameingia katika hiyo level ya number 10. Na hivyo ndivyo Mungu anaangalia, anaona kanisa lake limelala. Anashindwa kanisa langu lilienda wapi? Kwa sababu tunajishughulisha na mambo ya hapa duniani na tunataka tushibishe mwili huu ambayo ni wa kuisha. Na hivyo ndivyo tunafast siku nyingi, na mwili wa ndani unakuanga strong, lakini wa nje unachakaa. So that is what we are being called to do. We hunger and thirst for God. Nikiangalia about hunger na thirst, hizo ni mambo za kawaida, tunaisema ni just a word. Lakini nikiingia kwa undani, these two words are very powerful on the other side of the spiritual way. Kwa maana Yesu yeye mwenyewe akaongea akasema, blessed is he who hunger and thirst after the righteousness, because he will be filled. Kwa hivyo katika hili jambo kuna baraka inayotoka katika kuhunger and to thirst for God. So nikiangalia hii maneno, how is your appetite on the other side of the spiritual? Imeshindwa na the physical, ama the physical, ama the spiritual imeshinda physical. Nikiangalia mwanamke Msamaria akiwa katika well ya Jacob. Huyu mwanamke akakaa mahali pale, alikuwa anachota maji. Lakini ndani yake I think alikuwa amekula, lakini alikuwa ameendea maji. Ni kusema maybe alikuwa ameshiba, lakini hakuwa amekunywa maji. Akafika pale akakunywa maji. Na yeye Yesu ametokea katika hicho kizima. Anamwangalia mama, anamuelewa, lakini mama haelewi because she's already thirsty, she's already hungry. Yesu anamuuliza ampe maji. Na yeye akamwambia, we have no relationship with a Jew and a Samaritan. Kwa sababu hivyo mbeleni hawakuwa na any relationship walikuwa nayo, walikuwa wanakaa kando na mambo yao. And now Jesus is a Jew na yeye ni Samaritan. So she had nothing to do with God, with Jesus. Lakini Yesu still Kwa sababu anapenda huyu mama na alikuwa anataka kumuokoa, ni lazima angefanya jambo. Na hiyo ni ilienda kwa muda, kwa sababu ili ifike amwambie vile alivyo ilichukua muda. Lakini katika hii well, Jesus was focusing on the grace. But this woman was focusing on the law, because she was saying, we don't have anything to do with the Jews because I'm a Samaritan. But Jesus was with the grace. He wanted to get the heart of this woman and transform her life and change it completely. So, akaingia mpaka akamuuliza, wakati alipofinya maisha yake akamwambia, go and bring me your husband. Akamwambia sina. Akamwambia sina. Alafu akamwambia hata yule yuko naye sio wako. The woman is surprised. Kwa yali amekutana na mtu ambaye anataka ingie katika hiyo level ya kuwa thirst and hunger for God. And for sure, because Jesus is an extraordinary man, alimfanya mpaka akaingie kwa hiyo level. Mpaka ni yeye alipeleka injili ya kusema kujeni mkaone mtu aliye ambaye ameniambia mambo zangu zote. So Jesus won the soul of this woman through what she talked about. Vile alimuongelesha mpaka akaingia, akaokoka na maisha yake ikabadilika. So this hunger for thirst for God ni mambo ambayo tunafaa tuifikirie sana. Kwa sababu if we hunger for these things of this world, each and every day macho yetu huangalia na tunatazama vile vitu ambazo tunahitaji katika maisha hii. Lakini hizi vitu ni za muda. Kuna vitu vitatu ambaye hazitajaa. This stomach hakuna siku itajaa. We feed it day, night, every time, every minute, lakini it's never satisfied. The grave haijawahi kuwa satisfied. People die each and every day. Na hakuna siku the grave ilisema tayari we have had enough. Hatutaki mtu mwingine. Because these are the things za kuisha. The hell inakuwa imepanua mdomo. Ile siku pastor alihubiri akasema people have to be very careful and be ready. Kwa maana tayari jehanamu imepanua mdomo kwa sababu watu wengi wanaingia. So those are the three things that they never get satisfied. Kwa nini tujihusishe na hizi mambo ambayo hakuna jambo, hakuna kitu kitaweza ingia ndani kilete kitu cha maana katika maisha yetu? So we need to change the lifestyle that we are living in today and start focusing on the things that we've been called to do. We must bring a difference from the world and from the church. Ndio maisha yetu ikabadilike, ikawa another station, another life. Nikaangalia kuna, I want just to read in the book of Psalm 63. Psalm 63 from 1. Huyu ni David akiwa katika wilderness of Judah. Na katika wilderness tunajua ya kwamba hakuna kitu ya kukula wala hakuna kitu ya kukunywa. And David alimjua Mungu na akampenda mpaka Mungu yeye mwenyewe akasema, a man after my own heart. Na nitasoma ndio nikuelezee bit by bit, and I know you'll be blessed. Oh God, you are my God. Anaanza na kumtambua Mungu. Because there is nothing you can do if you don't have a passion for God, or you don't know what you are thirsting or you are hungry for, you are going nowhere. So David, ya kwanza, he's recognizing God. Anamu-acknowledge Mungu yupo na anampenda. So he has a passion for God. Anaendelea na kusema, early will I seek you. Asubuhi na mapema nitakutafuta. Huyu ni mtu ambayo he is already hungry and thirsty for God, kwa sababu anaamka mapema kufanya nini? Kumtafuta Mungu. Now remember, he's in the wilderness. There is no food, there is no water. Number 2, then my flesh longs for you. Hizi nyama, Daudi akafika mahali mpaka nyama zake zinalongia Mungu. Tumeshaifika hiyo level. That is the highest point. That is the highest level. Kama vile pastor anahubiri hapa anasema kuna stages 5 ambazo Mkristo huenda. And the highest level is fully immersed. Ile ya kuingia ndani. And I think David now he's in this point of fully immersed.
Na ndio sasa anasema tayari nyama zangu, they are longing for God. Hakuna kitu ingine ina long for. It's not longing for sin, it's not under the lust ama things of this world. Hizo nyama zake zimefika mahali, zimeingia katika level ya kulong for Mungu, hizi nyama. Na unajua hizi nyama ndizo zinatukosesha relationship yetu na Mungu. But David has trained him his flesh to long for God. Alafu where there is no water, hakuna maji mahali pale. And to see your power and glory, so I have seen you in the sanctuary. Tayari David, he has seen the power of God in the sanctuary. Kama vile tayari tuko katika nyumba ya Bwana, we have seen God do things in this altar. Are you preparing yourself to move out of the sanctuary where we are being spoon-fed, where we are seeing the power of God coming and moving? We are supposed to wake up, go and thirsty and hunger for God there out in the wilderness, so that we can testify the power of God and the glory of God out there apart from the altar. Na hivyo ndivyo Mungu anataka katika maisha yetu. Anatuuliza tukaondoke so that we can witness that power. Not only in the church or where the presence of God is. Even you, can you be the one that the presence of God will come upon when you are alone somewhere in the prayer center, in the wilderness, in your house, and you witnessed the power and the glory of God? I want us to know that and keep these words in our lives and keep it alive, that we have to hunger and thirsty for God, because that is what the Lord is looking for. What determines our relationship that we have with God is what is either we are becoming bitter or we are craving. Craving ni kitu ile inakuanga na a woman who is pregnant. Our mothers who are here, they understand when you become pregnant, you crave for something. Ni kuwa na hiyo kitu, unasikia mimi nataka kula kuku saa zote. Hiyo ni craving, kwa sababu kuna kitu ile inaitisha iko ndani yako. Mwingine ni hizi mawe, mwingine ni maharagwe. Yaani kuna kile kitu ambayo you are craving for. So if you are not, you become bitter, there is no way you will crave. Na hapa tunaulizwa a person ambaye tayari anataka kuingia katika level ya being hungry and hunger for God, ni lazima amcrave Mungu ndani yake. So all you want is God. Ni kama huyu mwanamke mjamzito, unahitaji tu Mungu, hakuna kitu kingine. Yeye anahitaji mawe, but for you, you need God and God alone, so that ukaweze kufika katika hiyo level. And you know, craving for God, it's bring revival in your life. Kwa maana hautabaki vile, there is a revival that will be born out of you. Like the way if a woman, she will deliver a baby, after that craving, kuna mtoto atazaliwa. The same thing, that craving that you have for God, there is something that will be born out of there, and it's the revival. And you cannot stop it. It's just come. Hallelujah. I worship God because He's faithful. Don't let ourselves fall to the things of this world. They make us fall, but we don't benefit anything. But whoever is thirsting for God, kuna jambo analipata. Daudi mwenyewe akasema in the book of Psalms 42, kama vile ayala anavyoonea kiu shauku mito ya maji, nami hivyo ndivyo namuonea Bwana wangu shauku. The soul of David ilikuwa na shauku na kiu. Ukiangalia hii midia, sijui ni hiyo ayala, huanga ina maadui wengi sana. Inatafutwa na maadui na lion, hyena, cheetah, what ndio ikulawe na hizo wanyama. So all the time iko katika running, inakimbia, inakimbia. Kwa hivyo tayari iko na njaa, iko na kiu. So David akaona vile hiyo ayala vile inakimbizwa na wanyama wale wengine, tayari imetumia energy na a lot of kukimbia pale, kujificha. So wakati inaangalia hivi, inaangalia when it's safe, ikimbie kwa mto ndio ikaweze kunywa maji, ile kiu imepata ikaishe. Hivyo ndivyo Daudi akaangalia hiyo ayala vile inakimbizwa na wanyama wengine, sasa inatafuta opportunity ile itaingia ndio ikaweze kushibisha hiyo kiu ambayo iko ndani yake. Hivyo navyo ndivyo tunaweza kuwa na shauku ya Mungu, kiu ya Mungu. Unajua kiu ikiingia unatafuta namna yote mahali utapata, hata kama ni tone la maji uweke ndani ndio usikie kitu, ndio quench the thirst. Na sisi we are not quenching the thirst with the ordinary water, we are quenching the thirst with God, because God is supreme and he is everything. And when we are given God the first priority in our life, everything becomes beautiful in his own time. So, mimi ningeuliza, we start craving for God. Kama tutajihusisha na mambo, the small things that they will stuff. Ukiingia katika room ambayo ni stuffy, haina fresh air. Na sisi kama maisha yetu ya Ukristo, tukiruhusu mambo kidogo kidogo ingie katika life yetu, stuff God within us, Mungu atatoka ndani yetu, and for sure we will not get anything. Kwa hivyo nauliza ndani yetu, can we get in and hunger for God and search for God in the dry and barren land, kama vile ayala anavyofanya, ndio tukaweze kupata kila Mungu anataka tupate. Mungu Yesu akauliza, is there anyone that is thirsty? Let him come. Kwa hivyo Yesu anagojea ni nani atakuja. So he's not the one that is coming. We are the one who are going to be thirsty and hungry and go for him. Kwa hivyo anauliza, is there anyone who is thirsty? Let him come. You have to take a step because you are the one who is hungry. If you are not hungry, obviously you will not take a step because hauhitaji hiyo maji. Lakini mtu ambayo ni thirsty ana take a step ya kuendea Yesu ndio akashibishwe. Hivyo ndivyo Mungu anaangalia. Yesu again anasema, I am the bread of life. He who comes into me shall never be hungry. And he who believes in me shall never get thirsty. I am the bread of life. Sasa the bread of life ndiye atakushibisha. Ndiyo ataingilia. And if you believe in him, the thirst will go. Hautakuwa na kiu na hutakuwa na njaa. So most of the time ni sisi tumejikondisha kiroho because we don't want to go for it. Hatutaki kulipa gharama ya fasting, ya prayers. We just want to be in the comfort zone and wait for God to fill us. Na yeye Mungu anasema njoo. Na kwa sababu hatuendi, will never be filled. And what will happen? The church of God itakonda. Na itafanya nini? It will be dry and it will stay barren and will not produce anything and nothing will be born. And the revival will not come. So God is calling us that we are already hungry because hili neno la Bwana, there is no way tutashiba. Every day will be filled. The ordinary stomach, we eat today and we feel tomorrow. But when it comes to the spiritual one, today I feed, I'm able to pray 3 hours. Next time I'm filled with the Holy Spirit. The other time I'm able to do miracles. The other thing, niko na vision, niko na vitu kubwa kubwa katika hili neno la Bwana. So in the spiritual way hatutaweza kushiba, lakini kuna kitu huanga inaingia. Si kama the other, si stomach ya physical ambayo hakuna jambo litazaliwa ndani, ni kukula tu na kupeleka, kukula na kupeleka. But on the other side of the spiritual kuna vitu zinazaliwa, kuna the fatness, kuna kunona kiroho, kuna mambo ambayo inaingia ndani. Lakini on the other way, the physical stomach, you waste. Kuna kuwaste a lot. You eat, you waste, you eat, you waste. But when it comes to the side of God, when you hunger for God, ni kuweka akiba unaweka ya mambo nyingi za Mungu. Kwa hivyo as church today, as the house of God today, the children of God who we are, we've been called, we've been saved, tumelipiwa gharama. Lakini nauliza, are we ready to pay the cost of getting hungry and being thirsty for God? Tumtafute Mungu vilivyo, kwa sababu kanisa la Bwana limelala na Mungu anatafuta kanisa ambayo litakaloamka ndio limtafute tukaweze kushibishwa. Ndio maana tuko na njaa, ndio maana tumezungukwa na mambo mengi, but God is calling us, come, so that he can feed us, he can take away the thirst and the hunger that is within us. Kwa hivyo mimi nawaomba ndani yetu tunapoenda nyumbani tukasherekee na tukashibishe mwili huu na tukafurahie. Pia back in your mind, let us also have that in mind. Iwe ina click back in the mind that I'm supposed to hunger and thirsty for God. Kwa maana mwili huu Maisha haya tutaiacha, lakini kuna jambo moja hatutaacha, kumuona huyu Mungu. Na kwa sababu hata siku ya leo tuko hapa kwa sababu tunataka kumuona. So if you want to see him, we want to be closer to him, we want to see him, we want to see his glory and his power and his manifestation of everything that we want in this life. We have to be hungry and thirsty for God. Hivyo ndivyo inahitajika. This is just a simple and a clear word. But if you put it in yourself and start practicing it, I assure you, your life and my life will never be the same again. We'll be climbing on top because we'll never be the same again. So I ask you and myself, we do that. That let what is within us, we hunger for God. And we love God with all our heart. You know, hauwezi ukawa na hunger ya kitu ambacho haupendi. First is love. The passion, the burning passion of loving God ndio inakuelekeza kuwa na hunger na thirst for God. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana. Tunawapenda. Mungu awabariki sana.
Mwambie yeye ni mtakatifu.